Baada ya kukaa na kutafakari kwa kina na kuangalia jinsi ambavyo mwenendo mzima wa siasa, uchumi na shughuli za kijamii katika taifa letu, nikaona kwamba nadhani ni muda mwafaka sana kwa sasa hivi kuongeza kasi ya kuchochea maendeleo ya watu na vitu. Sasa katika kuangalia utayari kwamba akina nani wako tayari, kwa upande wetu Chadema nilikuta bado tuko mbali sana kwa huo utayari wa kuweza kuchochea haya maendeleo. Tulijitahidi kupambana, tukaamua kutengeneza sera mbadala ili sasa kuwe na fursa ya wananchi kuwianisha kwamba ni kwa namna gani wanaotawala sasa hivi Chama cha Mapinduzi na hawa ambao hawapo nje ya mfumo wa utawala wanaweza wakaendeshaje nchi. Lakini kwa bahati mbaya zaidi tulikosa uelewa wa pamoja. Uelewa wa pamoja ndani ya chama na nje ya chama. Nikaona wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanasikiliza, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni ya kwao, baadhi ya mambo wameyatoa kutoka vyama vya upinzani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa. Sasa tukasema lengo kubwa kwa nchi inayoendelea kama Tanzania ni maendeleo. Kwa hiyo fursa ya kukaa tunarumbana asubuhi mpaka jioni, nikawa naona kwa kweli hii inatuchelewesha. Na unapochukua watu ambao ni professional sasa, kwamba wanakuja kufanya kazi, alafu mnakuwa ni marumbano asubuhi, ndani marumbano, nje marumbano, sasa tutaendelea siku gani? Kwa hiyo nikaona ni heri nije hapa Lumumba, nije niongee na wenzangu, nione kama naweza nikapata fursa ya kutoa mchango wangu kwenye taifa langu. Na mimi bado ni kijana, miaka 47 ni kijana. Naweza nikawa ni hazina kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kikanilea na kunikuza zaidi ya pale nilipokuwa na kuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo kwenye nchi. Kwa hiyo mimi nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kama ataridhia anipe nafasi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili niweze, najua nina haki kama Mtanzania kuchangia maendeleo ya nchi yangu kwa mawazo, kwa vitendo, lakini nikimbie zaidi niweze kupata fursa zaidi ya kuchangia maendeleo ya nchi yangu. Kwa hiyo hiki ndio kikubwa ambacho kimenileta. Ninaona kabisa Chama cha Mapinduzi kiko tayari kuwaendeleza Watanzania, na kule nilikotoka huu utayari siuoni.